Nyingi za Afrika kujihusisha na masuala ya ushirikina. Mimi kwanza kama Yanga bwana, mimi siamini mambo hayo, ila nilikuja kuyaona labda kwa Simba. Sidhani kama mimi sijai kuona timu nyingine zaidi ya Simba, na Simba yenyewe nimeiona kipindi kile wanaingia na mara mapaka, mara juzi, mara ya mwisho hii walivyoenda hatua ya ilikuwa ni hatua ya robo finali, wametoka hapo wameenda kucheza kule South Africa na Orlando. Mara wanaingia uwanjani wenyewe wameweka kinani mduara pale, mara tunashtukia moshi moto na waka. Sasa hata kama wao ukiwauliza eti tulikuwa tunafanya maombi kweli jamani, hizo imani mbona si kama ndio hivyo basi wangeleta kombe la klabu bingwa hapa. Lakini yale mimi niseme hayo mambo mimi ndio nilianza kuyaona siku ile pale, na nikauliza vipi tena hawa, mbona wenzetu wana mara moshi nini? Kwa wao wanatudhihirishia wazi. Alafu kwanza sio waoga hata kwenye nchi za watu. Mwisho wa siku tunazalilika, taifa linazalilika. Mimi niseme tu ya kwamba mpira kama ingekuwa ni mambo ya haya mambo ya basi Nigeria wangeshachukua kombe la dunia, lakini wapi? Lakini na wao kwenye mambo ya wanasifika sana. Mimi niwaambie vilabu vyote pasipo kujali labda Simba au Yanga au sijui Azamu au sijui Biashara au sijui Coastal Union, niwaambie ya kwamba uchawi wa mpira ni kusajili wachezaji wenye quality tu wanaoendana na brandi ya klabu husika. Kwa mfano kama ni Yanga inatakiwa kuchukua wachezaji wenye quality ya hali ya juu kama kina Fiston Mayele, kina Dickson Job, mtoto mdogo lakini ana akili nyingi kuliko hata Magoya Manchester United, Bakari Nondo Mwamnyeto hivyo. Yaani wachezaji wenye quality, Khalid Aucho, yani Kibanga la Litombo, bwana Diarra, vitu kama hivyo. Ukiwa na wachezaji wenye quality, hayo mambo ya fufu wala hayana nafasi. Huko ni kudanganyana tu, labda huwa sometime labda ni wanafanya tu labda kuwaharibu wapinzani wao kisaikolojia, kwamba waweze labda watu waingie hofu nini, lakini hakuna lolote. Uchawi usiuamini kwenye mchezo. Mimi na sio muumini wa kuamini vitu kama hivyo. Kama kuna timu zinashiriki mambo hayo wanakosea. Uchawi wa mpira ni kuwa na wachezaji tu wenye viwango na si vinginevyo, sio mambo ya tumoshimoshi hivyo.